Kwanza tu niseme moja kwa moja, sihusiki na hao watu wanaoitwa Amnesty International. Mimi si mtumishi wao, mimi sio mwakilishi wao, mimi sio mwanachama wao. Kwa hiyo kuna watu ni Watanzania wenzangu wameamua tu kutumia Twitter handle ya Amnesty International wakanitaja mimi na Mheshimiwa Lissu kwamba ndo tumewapa taarifa hizo ambazo wao zilikuwa zina kwa serikali ya Tanzania zinaonekana kama zinakera. Sasa wanatafuta namna ya kujitetea kwa kudukua akaunti za watu na kubandika maneno na kuwasemea. Wewe ni mwandishi wa habari, nadhani unajua Amnesty International wako wapi. Naamini utakuwa umeshatafiti na wao wamethibitisha. Kama hawajathibitisha waulize wakwambie. Sihusiki nao kabisa, lakini hao wanaotengeneza mambo yao akili zao wanazijua wenyewe, na nadhani wanajichonganisha wao wenyewe na watu na taasisi, na huyu wanaojaribu kumtetea nadhani wanamharibia, kwa sababu unaweza ukamtetea mtu wako bila kushambulia wengine, bila labda wanafikiri ndio namna ya kutukomoa wengine ambao tunakosoa serikali, labda wanafikiri ndio namna ya kutushusha, lakini mimi nafikiri ndio upeo wao ulikoishia. Amnesty International ni taasisi kubwa, inafahamika, haina uhusiano na Ngurumo wala haihitaji kuambiwa na mimi. Wakitaka kujua kitu cha Tanzania wana namna zao nyingi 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 za kujua. Sasa haya yote yanayotendeka katika kipindi hiki nadhani yanaangukia pale pale tu. Kuna kitabu nimeandika kinazungumzia hofu. Ziko hofu 14 nimezichambua za hao watawala wanaotetewa. Sasa nadhani wasaidizi wa rais hawajajipanga vizuri namna ya kumsaidia, na wanafikiri labda kumsifusifu na kutushambulia shambulia na kututisha tisha na kutuzodoa kunabadilisha mfumo wa uchumi nchini, sidhani. Kunaboresha hali ya usalama nchini, sidhani. Kunaongeza hela mfukoni mwa Mtanzania na kipato chake kinakuwa, sidhani. Wajielekeze kwenye mambo ya msingi, wasijichonganishe na taasisi zinazoheshimika ambazo kesho na kesho kutwa watazihitaji kwa ajili ya ufanisi na utendaji wao, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu tu ya dunia nzima, na hata ukijificha wapi leo unaonekana. Kwa hiyo wakati mwingine tunahukumiwa kwa matendo yetu wenyewe. Sasa namna ya kuyaficha sio hiyo wanayotumia. Nafikiri ni matumizi mabaya ya teknolojia, lakini pia ni kielelezo cha uwezo wao wa kuelewa na kuchambua, kujitetea na kujilinda katika hayo wanayojaribu kufunika yasionekane.